Naitwa Coach Dennis Lipiki, ni kocha mkuu wa Ukonga Basketball Academy ambao ndio waandaaji wa hii bonanza. Lengo kuu au mahususi ni kupata vijana wasichana wa chini ya miaka 18 ambao watashiriki katika michezo ya Zone 5 kanda ya 5 Afrika hapa Dar es Salaam. Wasichana waliozaliwa mwaka 2000 na 2001. Kwa hiyo ndio lengo kuu. Lakini vile vile unaona kuna vijana wadogo vile vile wa under 14 wasichana. Hiyo tunahamasisha mpira wa kikapu kwa wasichana, hasa kwa wasichana wadogo. Na hii ni kwa nchi nzima, kwa sababu hapa kuna timu mbili zimetoka Mwanza na timu moja kutoka Arusha. Kwa hiyo ni bonanza la kitaifa. Ni kweli na dhana hiyo ipo kweli, lakini sisi kama Ukonga Basketball Academy tuna wasichana zaidi ya 90 mpaka hivi sasa. Zaidi ya 90 ambao wanasoma, wengi wao wanasoma shule za kawaida, hizi shule za kata. Kwa hiyo ni wanatoka kwenye jamii hapa Ukonga, Gongo la Mboto, Ulongoni, Mbagala. Kwa hiyo sisi tumeshakusanya watoto hasa wasichana kutoka mitaani. Tunao zaidi ya 90. Kwa hiyo tunafanikisha lengo hilo. Na sasa hivi tumejenga hapa Ukonga, tumejenga utamaduni wa mpira wa kikapu, watoto wote wanacheza mpira wa kikapu, wasichana kwa wavulana, masikini, matajiri, wote wanacheza. Hapa tutegemee zao kubwa sana la mpira wa kikapu kwa wasichana, kwa sababu itashirikisha watoto wanaocheza, wapo watakuja wataangalia wazazi na watoto watashawishika kucheza mpira wa kikapu.
Je, kuna
Hapana, mpaka sasa hivi hatujapata wafadhili wowote. Hizi ni nguvu zetu sisi wenyewe.
mna lengo?
Kwa wakati ujao, kwa sababu hili kwa mara yetu ya kwanza, wakati ujao tutatafuta wadhamini ili waweze kutusaidia kuweka bonanza liwe vizuri.
Kwa jina mimi naitwa Coach Peter, tunatoka Monduli, shuleni kwetu inaitwa Orkeswa. Alafu mimi ni coach ya timu ya taifa ya wasichana chini ya miaka 18 na chini ya miaka 16. Tumefurahi kufika kwenye hiyo bonanza, alafu tunashukuru sana wakina Coach Lipiki na Anna na wengine wamehangaika sana kuwa na hiyo bonanza. Unajua sisi pale Monduli bado Tanzania hatuna wasichana wengi wanacheza basketball. Kwa hiyo kupata hiyo games na tunapata competition na games na nguvu, lazima tunakuja tunachanganya na watu wa Dar es Salaam na Mwanza na sehemu nyingine. Lakini kitu tunataka wasichana wanacheza kila sehemu Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi labda wanacheza wachache Mwanza, wachache Iringa, wachache Dodoma, Dar es Salaam na Arusha. Lakini tunataka kila sehemu, kila mara kuna timu ya wavulana, tunataka yule coach pia ana timu ya wasichana. Unajua kuna coach wengi sana wana timu ya wavulana, lakini tunataka macoach yote ya Tanzania pia wanaangalia wasichana. Upande ya wasichana tunaanza kuwa na timu ya taifa na nguvu sana. Ni nzuri pia ukitrain watoto pamoja, pia wasichana wanaweza kuwa na nguvu sana, sababu kama wakicheza na wasichana tu kila siku hawana nguvu sana, lakini ukichanganya kidogo na wavulana unapata hiyo nguvu haraka.
Asante.
Naitwa Happiness Theuri. Nimetokea Monduli. Ya, na napenda kucheza basketball. Aliyenihamasisha kuingia kwenye basketball ni kocha yangu Peter. Kocha Peter ya.
Je,
Ya, namfahamu lakini jina ndo limenitoka.
kwa nini hiyo sasa kama nani?
Ni superstar.
Au wewe umesahau?
Ya, nimemsahau huyo, ni mchezaji wa Marekani, University Marekani, nimemsahau. Nimekuja kwenye bonanza hili ili nije kukutana nimetegemea kuja kukutana na marafiki, yani kuona kwanza jiji la Dar, kwanza ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa. Kwa nimefurahi na natarajia kuwa ni win kwenye hizi game nishinde. Yeah. Naomba niwaambie wasichana wenzangu wao wanacheza basketball, maana basketball is the part of life, so wanatakiwa wacheze basketball. Yeah. And wazazi ambao wanawazuia watoto kuja kucheza basketball, na washauri na naomba basketball ina opportunity nyingi sana. Kwa hiyo na washauri waachie watoto wao.
Naitwa Seth Diamond, lakini kwa jina jingine naitwa Masawe. Ni mkurugenzi wa shirika la JBFC iliyopo Mwanza, wilaya ya Magu, kijiji cha Kitongo Sima, lakini pia ni coach ya timu ya Jmond ambao ni wasichana kuanzia darasa la 4 mpaka form 4 ambao tunaishi nao katika shirika letu.
Nimefurahia sana hii nafasi ya Bonanza hapa kwa sababu inakutanisha timu za wasichana, na kama tunavyojua hapa kwetu nafasi ya wasichana inakuwa ni chache sana ukilinganisha na wavulana, lakini wasichana wanatakiwa wajue wenyewe wanaweza, wakipata nafasi, wakipata mafunzo, wanaweza sana huu mchezo wa basketball, na inawafundisha vitu vingi kama discipline, kujitambua mapema, kuwasaidia kujiweka kwenye njia nzuri, kutimiza malengo yao, na inawasaidia pia sio uwanjani tu, wakijifunza discipline na kujitambua uwanjani, hao yote wanapeleka darasani pia, inawasaidia kufaulu vizuri darasani. Kwa tunawajenga wawe viongozi wa kesho wa nchi yetu, na mifano kwa wasichana wenzao.
Una
Yaani wazazi wanatakiwa kujua michezo sio kufurahia tu. Lengo ya michezo ndio ni kufurahia, lakini pia inawajenga vitu vingi. Kwa labda wazazi wanasema hapana, mtoto wa kike asiende kwenye michezo kwa sababu ataanza kuzunguka, atapotea. Ahakikishe anaenda sehemu kwanza kwenye usalama na coach ni mwaminifu, lakini akipata hiyo nafasi asipoteze, kwa sababu itamsaidia mtoto wake sana kujiamini na kufanya vizuri katika vitu mbalimbali, sio mchezo tu. Na vile vile mtoto, haki moja ya mtoto ni kushiriki michezo, kwa hiyo inamsaidia kutimiza na haki yake, kutendewa haki zake pia.
Sawa.
Cha kwanza ni kujenga akili, cha pili ni kujua watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali na pia kujijenga physically.
Ni watu teacher.
Papa wa kwanza, yes. Alafu kuna mwalimu coach wetu mwingine anaitwa Coach Benson na watu wengine kama Michael Jordan na wengine wengi.
Sawa.
Walifurahi na walipenda mimi kujiingiza katika shughuli za michezo mbalimbali.
Sawa sawa.
Kama team lengo letu kuu lilikuwa kuwa top 1 basketball girls players Mwanza, na kitanzania tunataka kuwa watano best basketballers in Tanzania girls.
Je, unafahamu?
Watarajia kwamba timu yetu ya Jaymond kutoka Mwanza itaenda kuwa ya kwanza kwenye sportsmanship ambayo ni best behaved na pia kwenye ushindi wa championship.
Sawa.
Manfred Michael Chigoma ni kocha msaidizi wa timu ya Tanzania Prisons Basketball. Pia ni mratibu wa mashindano haya au la bonanza hili ambao mnaliona mbele yenu, ambapo tumejaribu kualika sisi kama walezi wa watoto ambao tunawafundisha. Tumejaribu kualika timu nyingi, timu kutoka Mwanza, timu kutoka Arusha na timu nyingi ambazo zilizopo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nia na madhumuni ni kukuza vipaji, na kama unavyoelewa siku hizi ajira ni sehemu yoyote, na tunaamini watoto wetu tunaowakuza sasa kwa kupitia michezo inaweza ikawa ni sehemu ya ajira, inaweza ikawa ni sehemu ya kuwatoa kwenye vitu viovu, mfano wa kuvuta bangi, kuvuta sigara, madawa ya kulevya. Kwa hiyo kwa kupitia hiki tunaamini kwamba michezo inaweza ikawa ni sehemu ya ajira kwao pia, ikiwa na mfano kwangu mimi pia. Yes.
Na.
Hii lengo letu sio kwa ajili ya vijana wa mtaani tu, ila ni kwa ajili ya watoto wote ambao wanalelewa sehemu za tofauti tofauti. Tunapokea watoto wa aina mbalimbali kwenye klabu yetu na kwenye klabu zetu ambazo tulizonazo. Pia kwa kama hii sehemu tuliyopo sasa ni sehemu ya magereza ambayo leo hii magereza wametupa nafasi tuweze kualika sisi watoto ambao tunawafundisha na wenzao kwa ujumla, ili waweze kupata nafasi ya kuonekana nao ndani ya jamii kwamba wanaweza kufanya kitu fulani. Ninachoomba wazazi waweze kuwapa watoto wao muda. Kama unamuona mtoto wako ana kipaji cha kufanya kitu fulani, mpe nafasi aweze kukuonyesha, kwa kuwa huwezi kujua mbeleni atakuwa ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo ninawaomba, ninawasihi wazazi wote dunia nzima, Tanzania nzima, mpe nafasi mtoto wako akuonyeshe kile alichokuwa nacho, ili na wewe uweze kuamini mwanao anaweza kufanya kitu fulani. Tuwape support kwenye mchezo wetu wa basketball, maana mchezo ambao unafundisha, unafanya wachezaji watoto wetu wawe na elimu, waweze kujua kwamba nini maisha, nini ambacho kinachotakiwa kufanywa katika nafsi zao na maisha ya sasa hivi jinsi yalivyo. Wadhamini ambao tulishawahi kujaribu na ambao wenyewe wametuahidi kwamba watatupa mkono, yupo Mama UEFA ambaye ni mama yetu mlezi, huwa naye anashiriki kwa umoja wa vijana mbalimbali, amekuwa akisaidia watu wa aina mbalimbali kwa upande wetu wa Ukonga.
Na sisi pia kama mmoja wa familia yake tumeamua kumuonyesha kwamba sisi tunaweza, sisi tunaweza kufanya, na ndio maana tumethubutu kufanya kwa sababu nia tunayo, nguvu tunayo, uwezo tunao. Tunaamini sasa hivi tunaomba watu wote ambao tutaweza kuwafikia mtupe sapoti, kwa kuwa tunalea watoto, tunawafundisha watoto kwa nidhamu na waweze kufahamu kwamba sasa hivi wanatakiwa wafanye nini na huko waendako wanatakiwa wafanye nini.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.